Plasduce Mkeli Mbossa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ndugu wanahabari, leo tulikuwa tuna kikao ambacho kilisimamiwa na mkuu wa mkoa ambacho kilihusisha wadau wetu wa bandari ambao ni wale wanaendesha bandari kavu pamoja na wadau wengine mbalimbali kuhusiana na changamoto ambazo zinatukabili katika bandari yetu ya Dar es Salaam, kwamba tumekaa pamoja chini ya mkuu wa mkoa kuweza kujadiliana hizi changamoto, lakini pia na kupata ufumbuzi wa changamoto hizi. Kubwa tulilonalo ni kuhusu uondoshaji wa mizigo bandarini. Kama mnavyofahamu, bandari kavu hizi zinatusaidia kuondosha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na udogo wa bandari hii, na kwamba kwa kiasi kikubwa kwa kweli wanatusaidia sana kuongeza ufanisi licha ya changamoto ambazo tunazo. Kwa hiyo yalikuwepo mambo machache ambayo yalihitaji sisi kukaa pamoja chini ya mkuu wa mkoa ili tuweze kuelewana na kujipanga zaidi. Niseme tu kwa ufupi kwamba zilitolewa hoja mbalimbali ambazo zote zimelenga kuhakikisha kwamba mzigo unatoka bandarini haraka lakini kwa gharama nafuu kabisa. Na tumekubaliana kwamba sasa tutakuwa tukikaa pamoja kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yote ambayo tumekubaliana katika kikao hiki. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na niseme tu niongezee kwamba kwa sasa tumekuwa tuna neema kubwa ya kuwa na meli nyingi ambazo zinakuja katika bandari ya Dar es Salaam, na hilo linapelekea kuhitaji mabadiliko mbalimbali. Mojawapo ni kuongeza miundombinu ambayo tunayo, lakini vile vile kukaa pamoja kama wadau kuhakikisha tunatumia neema hii kwa ajili ya manufaa yetu sisi kama Tanzania, lakini pia kuzihudumia nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunatoka na resolutions ambazo zitapelekea hali tulionayo tuzihudumie meli hizi kwa haraka zaidi na kuhakikisha kwamba meli hizi zinaendelea kuja katika bandari zetu za Tanzania. Lakini usiseme kubwa kabisa ni kwamba tuna mzigo mkubwa kushinda miundombinu ambayo tunayo, katika maana kwamba tumekuwa tuna neema kubwa ya mzigo, lakini miundombinu imeendelea kubakia vile vile. Kwa hiyo juhudi ambazo serikali inazifanya kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu hiyo, lakini pia tunashirikiana na wadau ambao wanatusaidia katika kuclear mizigo hii kutoka bandari ya Dar es Salaam ili tuweze kuongeza ufanisi, katika maana kwamba ufanisi tunahudumia haraka, lakini pia tunakuwa tuna gharama nafuu. Kwa sasa hivi kama siku ya leo tuna meli 41 na jana tulikuwa tuna meli 35, maana yake zimeongezeka meli 6, lakini tumetoa meli nyingine zaidi ya 5. Kwa hiyo tuna wastani wa kupokea meli 5 mpaka 7 kwa siku, lakini tunajitahidi kuendelea kuzitoa katika idadi hiyo hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba uwepo wa bandari hizi kavu, lakini juhudi kubwa zinazofanywa na wafanyakazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania pamoja na wale wa taasisi nyingine kama TRA, TBS na nyingine zote ambazo zinahusika katika uondoshaji wa mizigo zimepelekea kuweza kwa kiwango fulani kucope na hali ambayo tunayo sasa hivi. Lakini niseme tu kubwa, bandari yetu ni ndogo. Kwa hiyo bandari hizi kavu ambazo tumekaa siku ya leo kwa kiwango kikubwa zinatusaidia kuondosha huu mzigo ambao unashushwa hapa ili kuondoa msongamano wa mizigo, labda ni makasha au ni mizigo ile ya kichele, lakini pia msongamano wa malori katika bandari hii ya Dar es Salaam. Sehemu kubwa ya changamoto ni kwamba bandari yetu kwanza ina connectivity, ina barabara na reli ambazo ni chache kulinganisha na mzigo unaotoka, lakini pia kuna ishu kubwa ya gharama, kwamba gharama hizi inabidi tukae pamoja tuziangalie upya ili kwamba wasije wakawa wanaingia hasara wakihudumia mzigo huu. Hilo ndo moja kati ya mambo makubwa ambayo tumeliongelea siku ya leo. Lakini vile vile kuna masuala ya mawasiliano, kukaa pamoja, kuwa na taarifa mapema zaidi katika hilo mawasiliano, taarifa mapema zaidi kwamba kiwango cha mzigo kinachokuja ili kuwezesha waweze kujiandaa mapema kabla ya kupokea huo mzigo.
Mtendaji wa Bandari Tanzania amezungumza ndugu yangu Mbossa. Ni kweli kwamba tumekuwa na wadau wakuu wa bandari kwa maana wamiliki wa bandari kavu ICDs kwa ajili ya kujadiliana zaidi kuhusiana na namna ya uondoshwaji wa mizigo ya ndani pamoja na mizigo ya nje, na hasa katika kipindi hiki ambacho ndio piki.
Ni kipindi cha peak au ni kipindi kikubwa sana cha mizigo mingi kwa sababu ya sababu kadhaa chache. Ya kwanza ni kipindi ambacho viwanda vingi kule China sasa wanajiandaa kwa ajili ya kufunga kwenda kwenye ule mwaka wa China, na kwa mantikio hata sehemu zingine pia zinafanya namna hiyo, kujiandaa kwenda likizo. Lakini jambo la pili pia hata wenye meli wenyewe nao wanajiandaa pia kwenda likizo. Lakini jambo la tatu, kwa upande wetu sisi wa hapa Dar es Salaam, kuna meli pia nyingi ambazo zinaleta mbolea kwa ajili ya msimu wa kilimo, na kuna meli nyingine nyingi ambazo zinaleta mizigo ya bidhaa za kawaida za madukani ili kuweza kusave masuala sikukuu. Na kwa mantikio kama ambavyo mkurugenzi mtendaji amesema, ni kipindi ambacho flow ya za meli imekuwa ni kubwa sana ikilinganisha na miundombinu ambayo ndio haswa sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza sasa mawazo mapana ya utanuzi wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo, ndugu wanahabari, kama ambavyo nimesema, mambo mengi yamejadiliwa na mambo mengi pia yameibuliwa na wenzetu hao wamiliki wa bandari kavu ili tuweze kupata majibu ya pamoja, namna ambavyo tunaweza pia kushiriki kwa pamoja kupunguza msongamano mkubwa wa bidhaa, wa magari, wa makasha katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na haya yote tumefikia majawabu mazuri na wamepokea kwa mikono miwili, na tunashukuru sana pia wadau wengi wakiwemo pia Dr. Muhina wa PMM pamoja na wengine ambao wameshiriki kutoa mawazo yao mapana kuhusiana na mchakato huu kwa ujumla wake. Na jambo la mwisho, tumehitimisha kuunda timu ya pamoja ambayo itafanyia kazi yale yote ambayo tumekubaliana sasa, ili angalau baada ya hapo tupate pepa moja tuweze kuangalia yale ya kisera, ya kisheria na yale ambayo yapo chini ya bandari basi yaweze kufanyiwa kazi. Lakini zaidi pia tumewaomba kwa zile meli ambazo zimebeba bidhaa zinazokwenda kwenye masoko makuu kama Kariakoo, basi meli hiyo au meli hizo ziweze kushusha mizigo yake kwa haraka. Na moja ya meli inaitwa Kota Nebula ambayo tumekubaliana kuweza pia kushusha mizigo kwa haraka ili kusaidia wafanyabiashara wa Kariakoo pamoja na wale wafanyabiashara wa mikoa mingine wanaotegemea soko kuu la Kariakoo kuweza kuuza mizigo yao kwa haraka kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya. Lakini meli hizo pia zinakwenda kupakia korosho kule Mtwara, na kwa hiyo pia tumekubaliana, kwa sababu pia ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha korosho zinasafishwa kwa haraka, basi meli hizo ziweze kushusha mzigo na kuondoka kwa haraka zikapakie mzigo wa korosho ili uweze kusafirishwa kuelekea nchi zingine kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu wanahabari, niendelee tena kuwaomba ninyi kuwa mabalozi wazuri kwamba hakuna uzembe wowote wa kimanagement katika bandari ya Dar es Salaam, bali ni struggle ya neema kubwa ya mizigo mingi inayopita kwenye bandari yetu, ili angalau kupunguza foleni hiyo na kupunguza msongamano kwa kusaidiana sasa na wadau wakuu ambao ndio wamiliki wa IC.
Mimi naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, ni mwenyekiti mtendaji wa PMM Group of Companies, na pia ni mmiliki wa bandari kavu ambayo inaitwa PMM ICD na pia mmiliki wa meli kubwa ya container East Africa inayoitwa MV Mirembe Judith. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu, na pia nashukuru kwa kuwa na huu mkutano mzuri leo chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila. Katika kikao hiki cha leo tumepanga mipango mikakati ya kuweza kupokea shehena kubwa ambayo iko baharini inayosubiri kuingia Tanzania, na mipango tumepanga ni mipango madhubuti kama ICD kuisaidia bandari kupokea shehena kubwa, hivyo kwamba mwisho wa mwaka huu, mwaka 2024, Tanzania iwe imepokea makasha zaidi ya milioni 1. Tuko tayari kuisaidia Tanzania Port Authority na nchi yetu kwa ujumla kwa kukuza uchumi wa nchi yetu.